Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni G Glory Gina na hii ni Moz Public TV. Nyuma kamera niko na Boazi, lakini pia kuna hashtag kubwa na nene, yaani kuna mtu na nusu, mtu na kakipande kake. Bwana, kama ilivyo oda kuletea vifurushi hali chache. Mimi Glory Gina nimetembea na huku wakikuuliza huku wapi, ujue tuko kule waliko watu. Niko na mrembo hapa, nadhani mnamfahamu. Ukiangalia interview zetu nyingi sana utamuona. Ni dada mmoja mzuri ambaye ni video vixen. Lakini pia tutazungumza baadhi ya maneno. Kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa kukiweka sawa. Baki na mimi G Glory Gina na hii ni Moz Public TV. Sisi ni sisi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ya, niko fresh.
Mbona kinyonge sana, nini shida?
Hamna.
Sijakuzoea hivyo.
Kawaida.
Unakuaga jamani pambe.
Hamna, sinaga mambo kama hayo mimi.
Haunaga mambo kama nayo.
Eh.
Ah, jamani. Afu hii ni nini? Hebu waonyeshe Watanzania. Waonyeshe Watanzania ilikuwaje?
Hayo mambo hayawahusu.
Hayahusu Watanzania.
Hamna. Mambo yangu tu.
Okay. Ilikuwaje shoga yangu paka hivyo mama?
Nataka nichore tattoo.
Hiyo tattoo na mashaka nayo.
Lazima.
Vipi lakini familia na watoto?
Hawajambo, wote ni wazima.
Hivi unawezaje kumudu kazi na familia?
Wala hata hakuna kipengele kikubwa. Kufanya kazi na familia ni kitu kidogo tu sana.
Okay. Sawa. Leo tunakuona huku. Na kama tulivyozoea huku ni sehemu ambao watu wengi wanapenda kufanya location, hasa spy. Anapenda sana kuweka location huku. Labda unaweza ukatuelezea ni nini kimekuleta huku?
Nimeitwa nije nifanye video. Ya, na nani, na Nyago.
Kwa hiyo unafanya video na Nyago. Yaani wewe ni video vixen leo wa Nyago. Utasimama kama nani mama?
Mimi ni kama tuseme mke. Yeah.
Unaweza ukatuelezea kifupi, yani kidogo.
Kukuelezeaje kwa mfano?
Yani hiyo video itakuwaje? Yani kwamba mimi ni mke nimefanya hivi, kama nilikimbia nyumbani au nampenda sana bwanangu hivi na hivi.
Yaani hiyo video ni kama sasa vile nimeachika. Ya, afu yeye ananibembeleza mimi nirudi kwake.
Yani umemtema mwamba.
Ya. Ndio kisi ilivyo hivi.
Ah, okay sawa. Labda pengine uliwahi kufanya nani video vixen na Nyago kabla?
Sijawahi, ndio mara ya kwanza hivi mimi nafanya.
Ni mara ya kwanza. Unapitia changamoto gani kumuona yeye kama msanii star mkubwa hapa camp?
Changamoto mimi sioni changamoto, ila changamoto tu ni kukuwa na furaha moyoni mwangu. Ya, nafurahia kufanya kazi na Nyago.
Yani ni nini ambacho ukifeel ukimwona hivi hauogopi?
Amna, simuogopi maana ni mtu kama mimi. Ya, sema tunatofautiana tu hazi. Ya, lakini simuogopi. Ya.
Labda pengine unaweza ukawaambia kwa kipindi hiki kifupi ambacho umekuwa naye, unaweza ukawaaminishaje hawa watu kwamba Nyago ni mtu wa namna hii?
Sema ni mtu ambaye ana dharau, afu ni mtu ana mdomo sana, ana mdomo mchafu.
Kwa hiyo kamdomo.
Anakaa mdomo mdomo ila ndio hivyo.
Wewe bado kugundua kwamba Nyago ana mdomo mchafu, ana maneno ya shombo. Yaani ni maneno fulani alikukwaza eh?
Hamna, hajanikwaza wala hata hajanitukana mimi. Sema tu gisi ninavyomuona. Sio ti mdomo mchafu wa kutukana mtu. Kuna mdomo ule wa kuongea afu na sasa nini makauli mengine.
Okay, kwa hiyo ana kauli fulani mbovu. Baada ya wewe kugundua kwamba Nyago ni mtu wa namna hii, ana mdomo wa shombo, wewe kwako ilikuwaje? Yaani umelipokeaje hilo kitu?
Mimi kwangu ni poa tu, maana sometimes ni fresh mtu kwa na kuishi kwenye hayo maisha hivyo, maana ukikuwa mpole mpole watu watakuzoea sana.
Kwa hiyo haijakutatiza wewe kama mara yako ya kwanza kufanya naye kazi?
Hamna, wala hata sijaona kama ni kitu cha ajabu sana.
Je, ushawahi kukutana na mtu zaidi ya yeye mwenye kauli kama zake? Nani huyo?
Ni mtu wa nyumbani tu.
Lakini kwenye kazi namaanisha.
Kazini bado sijawahi kutana na mtu kama huo.
Umejipangaje kukabiliana naye?
Fresh, yani mimi sioni kama kuna kitu cha ajabu.
Kwa hiyo umejipanga kivita.
Hey,
Okay, ni Video Vixen ambaye alikuwa na Nyago, lakini pia tumeona kwamba amefanya kazi nyingi hapa katikati, ila anapigiwa simu sana. Kwa hiyo ni Video Vixen, mkitaka kumpata kupataje?
ni kwa simu, anachukua namba yangu ya simu, ananipigia, tunakuja tunaonana.
Vipi kwenye mitandao ya kijamii, labda sijui Facebook, Instagram, TikTok, YouTube,
Anafanyeje?
watakupataje?
Ananitafuta kote huko, ni yeye tu.
Unapatikana kwa jina gani?
Ile ile jina langu tu.
Nani mama?
Rukia.
Yaani tu Lukia.
Mimi sina jina lingine.
Okay, sawa, nadhani nimemsikia Lukia, lakini pi kubwa kuliko ambalo limetufanya leo tukutane na Lukia tujaribu kuongea naye ni kwamba Lukia, unajua hapa nyuma tulifanya kipindi na wewe, tulipiga story na ikatokea umemsifia sana Mary. Nadhani unamjua, anaishi Dar. Ni mdada ambaye amekuja moto, lakini pia ni video vixen, ni mrembo actually, lakini pia amekuja moto sana. Na ukiangalia hapa karibu ni kwamba ni mtu ambaye hana muda mrefu kwenye tasnia, ila amekuwa amefanya vitu vikubwa sana. Lakini ulimsifia kipindi kile, lakini sasa hivi amejaribu kumtukana nani? Kumtukana Malikia wa Camp. Unaona, lakini pia tukikumbuka hapa katikati na penyewe ulimsifia pia Malikia wa Camp. Wewe kama Video Vixen unaweza ukalizungumziaje hilo?
Mimi kama unajua kweli amemtukana Dogo Zuu, afu na mimi kwenye maisha yangu sijakuja kufanya usanii kwa sababu ya kutukana na mtu. Mtu atakayejisikia mimi kunitukana anitukana, na ila mimi sijafanya usanii kwa sababu nitukane mwenzangu ama nimchafulie sifa yake, hamna. Sasa mimi cha kuambia yaani hata sijui niwaambiaje. Ila Mary sijui ndo Mary amefanya vibaya sana kumtukana Dogo Zuu. Ya maana na sidhani kama Dogo Zuu ashagawahi kumtukana, si ndio hivyo? Sijawahi.
Hiyo ni inbox yao. Sasa hatujui behind ya hapo. Lakini amemtolea sana maneno ya shombo kwamba Malikia ni kwenu tu, sie mimi kwangu hapana.
Oh, yani sijui hata niwaambiaje. Yeah. Mimi cha kumwambia Mary aache mambo kama hayo, maana mimi ninamsifu afu na msifu na Dogo Zuu, wote wako fresh, ila kwake yeye anaona Dogo Zuu sio kitu kwake, ila mimi kwa Dogo Zuu ni fresh, wala hata sina muda cha kumtukana, hata Mary naye sina muda wa kumtukana. Yeah.
Oh, okay, sawa. Kuna jambo gani ambalo unaweza ukamwambia Mary lakini pia ukamshauri Dogo Zuu?
Mimi cha kumshauri Dogo Zuu akae kimya, asijibizane naye. Na Mary naye kwenye usanii, ukitaka sio eti kwenye usanii utukane mwenzio ndio unapata brand, hapana. Yaani wewe unaishi kimaisha yako. Yeah. So hadi mtukane fulani, sawa yeye ana matako ni mzuri, Dogo Zuu na mwili wake mzuri. Yeah, kama tako ana ni gesi Mungu alivyomuumba, lakini kuwa na tako unateta vigodoro. Yaani tako Mungu nani walisema hivi, pata sura tako baadaye. Yaani tako hata vishepo utaweka, sijui vile maneno utaenda Uturuki utaweka. Sasa sura hauna, tako unayo. Sasa unafaidi nini?
Kwa hiyo Mary hana sura nzuri.
Sura anayo, tako anazo. Mimi nasema sasa kwa Dogo Zuu, yeye anamtukana Dogo Zuu, sijui tako hana, sijui nini. Fresh ndo mwili wake Mungu kamuumba. Yeah.
Kwa hiyo hujamshauri, lakini bado hujamwambilia. Haujamwambia, yani umemshauri tu Dogo Zuu akae kimya asijibu. Vipi kuhusu Mary?
Yeah. Mary naye mimi namwambia asiwe na asitafuti brandi za hivyo. Brandi za kutukana na sio brandi. Yeah. Brandi ni zile zako ambazo unafanya challenge zako za sijui una dance, sijui unaimba, ndo brandi zako. Ila sio brandi za kutukana mtu. Yaani mimi kwa mimi hizo sio brandi. Yeah, brandi ni ile mambo yako ambayo unafanya wewe. Brandi sio kutukana mtu. Unamtukana na mtu sio unapata faida gani?
Okay, labda unahisi kama labda asingemtukana na Nyago leo, Asingemtukana Nyago leo, labda pengine angekuwa video vixen yeye.
Sidhani. Sidhani hata hivi tu kwa gisa alivyomtukana nani Dogo Zuu, Nyago kweli angemchukua awe nani wake? Sidhani. Ila kwenye usanii sio mtukane mwenzie eti ndo unatafuta brand, hapana. Brand ina nani? Sio eti brand umtukane mwenzio, hapana. Mimi gisi ninavyokuaga sitaki hata eti nitafute brand sijui nimtukane kwenye video mwenzangu. Hapana.
Ni neno gani lingine unawaambia mashabiki zako lakini pia watazamaji wa Moz Public TV ili tumalize?
Mimi cha kuambia tu wanisupport na wawe na nani ya kuniangalia kwenye TV. Na mimi cha kuambia, mimi sinaga jina la brand. Jina langu ni hili, kwa hiyo sioni maajabu sana mimi kutaja jina langu kwenye mic au kwenye kamera.
Okay. Yaani hivyo tu umeua.
Mimi napenda jina langu, ndio maana niliona muda wa kusema eti nijiite sijui Nandi sijui nani. Hamna.
Okay, sawa. Labda kabla sijafunga nirudi nyuma kidogo, ni kwamba kazi nyingi huwa unazipata ukiwa wapi au kwa nani? Nani paga connection sana na watu?
Tolo ananiita. Spy pia naye ananitaga, naenda kufanya naye kazi. Yaani hawa watu wawili. Yeah.
Kwa leo nani ambaye amekupa kazi?
Spy
Okay, kwa kumwangalia Spy ni mtu wa namna gani? Unaweza ukamzungumzia kidogo?
ni mtu yupo simple, yuko fresh. Yeah.
Kwa sababu anakupa madili, anakupa hela.
Amna, sio hivyo. Hata kabla sija na nini kuaga namuona, lakini ni mtu yupo fresh, sio mkorofi, yeah, na sio mwongeaji sana.
Vipi kuhusu Tolo?
Tolo sema ni, yani ni mtu ambaye ana mdomo.
Ana
Anapenda sana kuongea afu yeah, naye sio mwongeaji pia, lakini
tofauti zao ni zipi?
Spy sio mwongeaji na ni mtu mkimya, lakini Tolo ni mtu ambaye anaongea sana afu ni mtu ambaye ana vurugu.
Ana vurugu. Acha kukuvuruga. Yaani ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo mpaka ukasema mimi kazi naiacha?
Unajua mimi bado si ndo nimeanza, lakini nasomaga mtu kabla sija nani. Kwa gisi ninavyoonaga tunaona mtu kwa mimi na wengine makwini wenzangu ambao wameshatangulia kwenye kazi wana miaka miwili, mwaka mmoja. Yaani kwa gisi ninavyoonaga gisi wanavyoshikana, yani we, yani unakuta anamuita mdada, we nyoko, we malaya. Sasa vile mimi hadi mimi najiuliza hivi kweli na mimi nikizidi kuendelea kwenye kazi na huyu ndo gisi atakuwa ananifanya hivyo, anakuwa ananiita, ama ni gisi unavyojiweka kwake, yani ndo gisi mimi huwa nafikiria.
Okay, kwa hiyo wewe unajiwekaje kwa mtu ili
Unajua kwa gisi sisi makwini, gisi unavyojiweka kwa mtu yani, yeah, ndo gisi atakuchukulia hivyo kutokana, anakuita kwa dharau.
Okay. Lakini Mary tunamwona ni mtu ambaye kidogo anaitwa sana na yeye.
Yeah, anaitwa maana ni ana nani vizuri.
Sawa. Tunafunga kama hivi. Ni mimi G Glory Gina, nyuma ya kamera niko na Boazi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.